Ugomvi ya Diamond Platnumz pamoja na MBOSSO ambayo ililast zaidi ya miezi 2 pale kwenye mitandao ya kijamii ni kama imeweza kuisha hivi. So MBOSSO waliweza kugombana sana sana na Diamond mpaka wakarushiana maneno publicly watu wakiona, baada ya Baba Levo kuweza kusema kwamba MBOSSO aliandikiwa wimbo ya Power na Diamond Platnumz na alikuwa na demand MBOSSO aweze kumlipa Diamond Platnumz kwa sababu ni kama Baba Levo aliona wivu ipo venye hii wimbo iliweza kufanya vizuri na watu wakajijazia kwamba Diamond Platnumz uanga hataki msanii akitoka kwenye record label yake aweze kutawala na kutrend zaidi yake. So ilileta vita kubwa sana na wasanii wawili wakaweza kurushiana maneno. Tuliona Baba Levo alikuwa anamtetea Diamond Platnumz na tukamuona Mwijaku alikuwa anamtetea MBOSSO. Okay? So sasa hivi tunaona ni kama hii ugomvi imeweza kuisha kwa sababu MBOSSO amekuwa akipost picha wakiwa na Diamond Platnumz frequently. Ukienda kwenye Facebook account yake utagundua kwamba MBOSSO anampost Diamond Platnumz kila wakati. Ni kama wameshaweza kupatanishana na wakaweza kutengeneza maneno baina yao, na anytime from now kuna uwezekano ya collab iweze kutokea baina ya MBOSSO na Diamond Platnumz. So hii ni ugomvi ambayo watu wengi hawakutarajia, labda ingeweza kuisha ama ingeweza kufikia point ambayo imeweza kufikia kwa waweze kupatanishana. Watu walidhani hii ugomvi itaenda zaidi na hao watu hawataweza elewana tena. So tumeona kwenye ugomvi Rayvanny alikuja akaongea na akasema Diamond Platnumz ni msanii ambaye yuko na hekima sana. So ukimwona amezungumza vile venye alirusha maneno, ako na sababu zake za kuweza kurusha. Harmonize aliweza kunyamaza kimya na hakuweza kuzungumza zaidi, na wasanii wengi na wengi wengi walinyamaza, hawakutaka kuingilia hiyo vita, kwa sababu unaweza ukaingilia vita upate ni kiki ambayo wasanii walikuwa wanatengeneza ili waweze ku release wimbo na kadhalika. So Rayvanny naye hakuongea vibaya kwa sababu Diamond Platnumz akanasema kwamba MBOSSO aliweza kumpatia vitina ili asiweze kufanya collab na Rayvanny kipindi Rayvanny alikuwa anatoka WCB, ambayo hatujaona kama Rayvanny ameichukulia mbaya ama nini. Let us see kama hapo mbele MBOSSO na Rayvanny watakuja kutoa collab ama ugomvi yao hivyo ndio imeanza. We maoni yako ni yapi? Unaweza kuniacha kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jackblue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.